Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, ni rasmi sasa. Makofi na vigelegele, makofi mengi na vigelegele. Mageti hayo sasa yanaanza kushuka. Tunashukuru sana, safi sana. Asante sana Mheshimiwa Rais kwa tukio hili la kihistoria. Kama mnavyoona mageti yanashuka taratibu kabisa. Ndio hilo sasa mnayoyaona kwa ndani hapo. Hayo maji yatazuiliwa rasmi kuanza kuja upande huu na kulijaza bwawa hili. Kama mlivyosikia wakati wa tuzo, tunafunga ili kuruhusu maji yaanze kuja kwenye mkondo wake, na tulifanya hivyo ili tuta kuu liweze kujengwa. Kwa hiyo hilo ni tukio la kihistoria. Watanzania leo tuko kwenye historia na wote tulioshiriki tumeandika historia ya kushuhudia, lakini pia kuwepo eneo hili, kwa sababu miezi michache ijayo hili eneo halitakuwepo tena, itakuwa ni historia.
Na leo ni siku nyingine ya kihistoria na faraja katika safari yetu ya kukamilisha mradi wa bwawa la kuzalisha umeme la Julius Nyerere hatua kwa hatua. Mradi huu unatoa ujumbe duniani kwamba Tanzania inaweza kutekeleza mambo makubwa ya kuweza kubadilisha hata taswira yake na ya ulimwengu, kwani bwawa hili linaonekana kutokea anga za juu kabisa na kuweza kuwa na alama katika ramani mpya ya dunia. Napotaja mabwawa makubwa ya kufua umeme duniani, bwawa hili nalo linaingia kwenye orodha hiyo.